Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa kirafiki ambao klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kucheza siku ya leo katika uwanja wa Mo Arena uliopo Bunju jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huu klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kucheza dhidi ya Ngome Football Club na Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 6-0, mabao ya Simba yakifungwa na Shomari Kapombe, Kramo Aubin, Jean Othos Baleke akifunga magoli mawili, Willy Essomba Onana akifunga goli moja pamoja na Shabani Idi Chilunda akifunga goli moja, ambapo mchezo huu mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi Simba Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 6-0. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, ambapo Simba waliweza kusema kwamba wamecheza dhidi ya Ngome Football Club, basi kupitia Ngome Football Club, klabu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza pale visiwani Zanzibar, kwa upande wao wameweza kukana kucheza mechi ya kirafiki na klabu ya soka ya Simba, ambapo kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram wameweza kuposti taarifa kwa umma, ambapo taarifa hii inasema kwamba Ngome Football Club tumekemea vikali taarifa ya upotoshaji inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na Simba Sports Club kuhusu klabu yetu Ngome Football Club. Taarifa hiyo inayosomeka kama ifuatavyo: leo asubuhi tumecheza mchezo wa kirafiki na Ngome Football Club na kuibuka na ushindi wa goli 6-0. Taarifa hiyo siyo kweli na kufanya hivyo ni kuzua taharuki na kushusha imeji ya klabu yetu ambayo tunapambana usiku na mchana kwa hali na mali kuikuza. Hivyo tunaitaka klabu ya Simba Sports Club kukanusha taarifa hizo na kutafuta na kufuta haraka kwenye mitandao ya kijamii taarifa hiyo ya uongo si zaidi ya masaa 24. Simba Sports Club ni klabu kubwa katika nchi yetu na tunaiheshimu sana, hivyo haipaswi kuvuka mipaka yao. Asanteni. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano Ngome Football Club tarehe 9 ya mwezi wa 9 2023. E bwana, hii ni taarifa kutoka Ngome Football Club wakikanusha kucheza mchezo wa kirafiki na klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo. Kwa hiyo tunaona mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini kupitia kwa taarifa ambayo imeweza kutolewa na meneja habari wa kikosi chekundu wa Msimbazi ni kwamba Ngome FC ambayo Simba wamecheza nayo ni timu ya jeshi. Ngome Football Club ni timu ya pili baada ya Transit Camp inayoshiriki Championship. Ukiangalia kwa upande mwingine, kwa upande wa wachezaji ambao walicheza na Simba Sports Club wamekuwa wamevalia jezi za light blue zikiwa na ufito wa blue. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia Simba Sports Club wameweza kuthibitisha kwamba Ngome FC waliocheza nayo si timu inayoshiriki ligi daraja ya kwanza visiwani Zanzibar, bali ni timu ya pili ya jeshi, ambapo Ngome hii inapatikana pale Dar es Salaam na hii ni timu ya pili baada ya Transit Camp inayoshiriki Championship. Kwa hiyo Simba haijacheza na Ngome ya Zanzibar, bali wamecheza na Ngome Football Club ambayo ni timu ya akiba ya Transit Camp iliyopo pale jijini Dar es Salaam. Hata ukiangalia Transit Camp ambayo Simba wameweza kucheza nayo ni timu ambayo inavalia jezi za blue bari. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club kwa upande wao wameweza kufunguka kuhusiana na mchezo huu, lakini kupitia meneja habari wa kikosi cha Yanga Sports Club Ali Kamwe kwa upande wake ameweza kutia neno kwa hiki ambacho kimeweza kuwakuta Simba Sports Club. Yeye anasemaje Ali Kamwe? Anasema hivi: walidanganya wakajua wenetu wa Ngome hawako Instagram. Aibu kubwa hii. Ndiyo tatizo idara ya habari kuweka washereheshaji, mnaibisha timu yenu kwa kufanya mambo kwa kukurupuka, kwa kutaka kutembelea kiki ya 6G. Kiko wapi sasa? Midomo mwingi uendane na kazi. Ngome wamegoma kutoa kiki.
Hapa ni Ali Kamwe akithibitisha kwamba Simba wanajaribu kutafuta kiki kwa kusema kwamba wameshinda goli 6, kwa sababu tumeshuhudia Yanga Sports Club leo imeweza kumfunga Kiluvya bao 6-0. Kwa hiyo kwa upande wa Ali Kamwe anaamini Simba wanatafuta kiki na wao kwamba wameshinda sifuri. Lakini ndio hivyo, Simba wamesema kwamba wamecheza na Ngome, timu ya pili ya jeshi ukitoa Transit Camp na si Ngome ya visiwani Zanzibari. Kama ni mdau wa michezo kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, nini maoni, nini mtazamo? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu 4, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda, wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 0762 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Wai sasa, kwa sababu mwisho wa usaili ni tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Nyote mnakaribishwa. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.